Karibu mtazamaji wa Amashi Online TV. Haya ni mahafali ya 4 ya darasa la 7 na mahafali ya 9 ya darasa la awali katika shule hii ya Lilac. Basi kupitia mahafali hii tutupie jicho japo kwa ufupi juu ya taasisi hii muhimu. Lilac ni miongoni mwa shule bora za msingi na elimu ya darasa la awali hapa nchini Tanzania. Shule hii ya kutwa na ya mchepuo wa Kiingereza inapatikana kata ya Kilole, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Ni shule ambayo inamshawishi mzazi au mlezi kutamani mtoto wake asome katika taasisi hii bora ya kutolea elimu, na hii ni kutokana na rekodi zake safi na za kuvutia kitaaluma kwa ngazi zote kuanzia wilaya, mkoa hadi taifa. Lakini wahenga walisema kizuri kinajiuza, na hizi ni rekodi za matokeo ya mitihani kwa mwaka uliopita.
22, nafasi kwenye kundi ni chini ya watahiniwa 40 na wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa 21. Daraja A walipata wavulana 6 na daraja A wasichana 6 na wavulana walikuwa 6, jumla ilikuwa ni daraja A 12. Daraja B walikuwa wavulana 3 na wasichana 9, jumla yao ni 9. Wastani ulikuwa ni 243 sawasawa na asilimia 82. Vipaji ni msichana mmoja ambaye alienda Kilakala. Upimaji wa darasa la 4 mwaka 2022, nafasi kwenye kundi ni wanafunzi chini ya 40 na wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni wanafunzi 36. Wavulana 8 walipata daraja A na wasichana 13 walipata daraja A, jumla yao ni 21. Daraja B walikuwa ni wavulana 9 na wasichana 5, jumla yao 11, na mvulana mmoja alipata daraja C. Wastani wa shule ilikuwa ni 247 sawasawa na asilimia 82.3 daraja A. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mafanikio makubwa ambayo shule yetu ilifanikiwa kupata kwa ushirikiano mzuri kutoka kwa wazazi, walimu na wanafunzi pia. Na hata mwaka huu tuna imani kuwa watafanya vizuri.
Maelezo ya rekodi nzuri na matokeo ya shule ya Lilac yanadhihirishwa na uwezo mkubwa wa kitaaluma unaoonyeshwa kwa vitendo na wanafunzi wa shule hii.
In front of you, we have a globe which shows 7 continents found in the world, which are Africa, Asia, North America, South America, Europe, and Antarctica. I welcome my fellow people to explain part of water bodies found in the earth. Thank you.
I'm Nonga from Standard 4. I'm here to explain about a planet called Uranus. Uranus, it is the seventh planet from the sun. It is about 2,869 million kilometers far from the sun. It is the third largest planet after Jupiter and Saturn. It is a planet rolled high in heaven. Thank you.
My name is Brian Ipam Tango. I'm here to explain about the planet called Neptune. Neptune is the Rectum. Rectum is a part of digestion system that is used in absorption of water and minerals in the body. It is a second last part of digestion system.
My name is Anwar Muhammad Hindi from class 4. I am here to represent about last part of digestion system is called anus. Anus is the last part of digestion system. Anus is used to remove waste material in the body. Thank you.
Uwezo huu mkubwa wa wanafunzi hawa unamnyanyua kitini mkurugenzi wa shule hii ya LILAC, Mwalimu Idrisa Kahindi.
Naomba nitoe shukurani zangu za dhati kubwa sana kwa walimu wa shule ya LILAC kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Nawapongeza sana kwa kazi yenu nzuri. Watoto wameonyesha kazi nzuri ambayo umeiandaa nyinyi, lakini hii ni message, huu ni ujumbe kwamba walimu wa LILAC wako vizuri.
Makofi kwao tafadhali.
Wanafunzi wameonyesha uwezo mkubwa, uwezo wa ufahamu mkubwa, na katika jambo ambalo nimenoti hapa na naomba huyu mwalimu hapa itabidi azawadiwe hapa hapa leo, ni huyu ambaye watoto wake wameweza kuelezea constitutional amendment.
Asante.
Kwa kweli mimi nilikuwa mimi labda ni declare interest kwamba mimi ni mwalimu wa somo la historia kwa muda mrefu sana, takriban miaka 10. Kwa hiyo walichoeleza watoto hapa ni as if wamecover the whole syllabus. Kama kuna mwalimu hapa ataniunga mkono. Kwa hiyo wamezungumzia kitu kikubwa sana. Naomba huyu mwalimu aje hapa mbele.
Si mkurugenzi pekee amekoshwa na jitihada hizi za walimu wa shule hii, lakini hata serikali kupitia mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo, Mhandisi Joyce Darabe naye ameonyesha kuguswa na uwezo wa wanafunzi hawa.
Upande wa elimu kwa kweli LILAC jamani, wamevunja rekodi hapa Korogwe,
Asante.
mkoa wa Tanga
Sawa sawa.
na Tanzania nzima. Tumesikia kwenye risala imekuwa ya 13 Tanzania. Simlisikia eh? Sasa imagine shule hii imeanza juzi tu, imeanza kunusa 10 bora. Kwa nini tusimwombe Mungu tukawaombea hawa walimu na watoto wetu mwaka huu ikawa ndani ya 10 bora?
Makofi na vigeregere. Asante.
Ninajua ni juhudi za wazazi mlioweza kuwaleta watoto wenu hapa, lakini pia walimu wana juhudi sana. Jamani, hebu tuwapongeze walimu.
Asante. Makofi na vigeregere kwa walimu. Asanteni.
Miaka 3 mfululizo LILAC imeshika namba 1 kwa taaluma.
Makofi, makofi. Asante.
Kwa hivyo tunasema LILAC ipo juu.
Mbali na kutoa elimu bora kwa watoto, shule hii inachochea maendeleo kwa kutoa nafasi za ajira kwa Watanzania.
Shule yetu inaweza kutoa ajira kwa watumishi 40, kwa madereva 4 na walinzi 3, wahasibu 2, sekretari 2 na mtunza maktaba 1.
Wahenga walisema kidole kimoja hakivunji chawa. Jambo la kupendeza na la kuvutia ni kwamba taasisi hii inashirikiana vyema na wazazi, walezi na hata mamlaka husika katika kuboresha elimu, kitu ambacho kinachochea matokeo chanya kwa wanafunzi wa shule hii ya LILAC.
Kwa kweli sisi wazazi wa LILAC ambacho kimetupa nguvu, kuna ule ushiriki wa karibu sana wa walimu, wazazi na mwanafunzi. Ikitokea kama kuna changamoto ya mtoto, walimu wa LILAC ni wepesi sana kumuita mzazi ili kuweza kuirekebisha. Kwa hiyo kwa shule ya LILAC kiukweli nawapa big up sana, wako vizuri kwenye ushirikishwaji wa wazazi.
Kutokana na upendo, mshikamano na umoja kati ya wazazi na walimu, imefanya sisi wazazi kuona kazi rahisi kidogo katika kuwasaidia watoto wetu katika kufanikisha miaka yao 7. Tumepata usafiri hausumbui, mawasiliano baina ya wazazi na walimu ni mazuri, na kunapotokea changamoto yoyote tunashirikishwa kwa 100%. Kwa hiyo hakika tunaifurahia shule yetu na watoto pia wanafurahia. Mkurugenzi wa shule hii ninachoweza kumshauri ni kwamba ahakikishe iwe kwamba kuna walimu wazuri na wa kutosha, kwa sababu tunachohitaji ni performance nzuri ya watoto wetu. Kwa hiyo ahakikishe kwamba ufundishaji ni mzuri na wa viwango vya juu ili watoto wetu waweze kufanikiwa na kufaulu vyema. Tumepata watoto walioenda hizo special school, shule maalum, wameenda shule mbalimbali, na kwa sababu tunapata pia feedback huko waliko wanaendeleaje. Hilo ndo la muhimu, kwamba hata huko waliko wanaionyesha shule yetu, kwamba wanaiwakilisha shule yetu vizuri kinidhamu, kitaaluma na mambo mengi. Hicho ndo cha kujivunia.
Ushirikiano wa shule hii ya LILAC na mamlaka za kiserikali na jamii kwa ujumla unadhihirishwa na uboreshaji wa miundombinu ya barabara ya kuingilia shuleni ambapo hapo awali haikuwa vizuri. Kongole inatolewa kwa diwani wa kata ya Kilole, mbunge wa Korogwe mjini, mkuu wa wilaya Korogwe na hata kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Dr. Samia kwa kuiwezesha TARURA, ofisi ya mbunge Korogwe mji, Mheshimiwa diwani kata ya Kilole na ofisi ya serikali ya mtaa Kilole kwa matengenezo ya barabara yetu ya kuingia shuleni, hivyo hupitika wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa shule ya LILAC kwa kuchimba kisima cha maji, hivyo shule yetu ina maji ya kujitosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua kazi nzuri unayoifanya. Nirudie tena kukushukuru kwa kutoa umuhimu, kwa kuona umuhimu wa kuitikia mwaliko wetu, kwani wote tunafahamu ya kwamba una majukumu mengi katika kuhakikisha Korogwe yetu inasonga mbele kimaendeleo.
Mbali na mambo mazuri yaliyopo shuleni hapa, lakini wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa huduma ya umeme wa TANESCO, ambapo kwa sasa wanaendesha shughuli zao kwa kutumia nishati ya umeme wa jua. Hali hii inaathiri baadhi ya shughuli ikiwemo uendeshaji wa mashine mbalimbali.
Uchapaji wa mitihani, utoaji wa kopi na upandishaji wa maji kwenye tanki. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hii inakwamisha maendeleo tunayokusudia katika shule yetu. Tunakuomba mheshimiwa wetu msaada wako wa dhati ili changamoto hii ipungue au kutoweka kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho nitumie fursa hii kukushukuru kwa ujio wako hapa shuleni kwetu na tunakutakia safari njema utakapoondoka hapa.
Mtazamaji, yapo mambo mengi ya kueleza kuhusu shule hii ya LILAC, lakini kwa leo niishie hapa. Mimi ni Martin Mhina na hii ni Amashi Online TV.
Wakisindikiza na mwalimu wa darasa. Mwalimu piga zile. Wale cheza. Jaza jaza.